Ya, wakati wote ni saa ya neema. Hii ni saa ya neema ambapo sasa ninazungumza nawe moja kwa moja kutokea Himo Moshi, ambapo nipo kwenye semina hii ambayo ina matunda ya ajabu sana. Nipo katika kanisa la Rivers of Life, na nilipofika hapa kanisani basi nilikutana na watoto ambao Mungu amewajalia neema ya ajabu kuweza kufunua haya mambo, kuweza kuyaelewa haya mambo. Ni wanafunzi, watajielezea wanasoma wapi, kidato gani na vitu kama hivyo. Usikiliza tu ushuhuda huu mpaka mwisho. Nitakuchukulia dakika zako chache, lakini hautajutia kusikiliza. Nipo na
Kwa majina naitwa Glory Valerian Sawere, mwanafunzi wa kidato cha sita.
Yeah. Huyu ni Glory Sawere, mtoto wa mchungaji. Jamani, mwanafunzi wa kidato cha sita. Na huyu
Ostandina Paul Sadala, pia ni mwanafunzi wa kidato cha sita.
Ostandina Paul Sadala ni mwanafunzi wa kidato cha sita pia. Na leo tumeona nizungumze tu nao kwa ile experience yao kwenye swala zima la neema ya Mungu, vile walivyo encounter nayo, walivyokutana nayo na nini, vitu kama hivyo. What happened? Tuanze na Giro.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Nikizungumzia upande wa neema juu ya maisha yangu mimi binafsi, kwanza mara ya kwanza kusikia nilikuwa sielewi pia, yani nilikuwa kama zuzu zuzu hivyo sielewi. Namshukuru Mungu baadaye ilikuja ikafunuka vizuri nikaielewa zaidi. Na namshukuru Mungu naishi katika hiyo na naona matunda yake, yani sio mara moja wala sio mara mbili kwenye masomo yangu, maisha yangu. Naona yani kabisa kazi ya neema inavyofanya kazi.
Okay.
Yani naishi kama mtu aliyekuwa huru kabisa. Siishi tena kitumwa. Sijui, siishi, yani siko tena chini ya sheria. Neema imeniweka mbali na dhambi, imeniweka huru kabisa kwenye masomo yangu. Namshukuru sana Mungu, hata katika wazazi wangu namuona yeye. Yeah.
Okay. Na wewe?
Nami namshukuru pia Mungu kwa kuipata hii neema kwa sababu imenikomboa kifikra na kifahamu.
Okay.
Nimemjua zaidi Yesu Kristo ambaye ameniweka huru, huru na zaidi. Na nilipokuwa nafuatilia mafundisho, japo sina muda mrefu sana, lakini naendelea kulishwa kitu ambacho kinanikomboa na namuona Mungu akinionekania katika maisha yangu kupitia neema.
Okay. Okay, Glory, sasa unawaambia nini hawa ambao wanatakiwa waijue neema? Ukikupa nafasi sasa hivi waelezee kuhusu neema ya Yesu Kristo. Wasikie kutoka kwenye kinywa cha mwenzao, kwa sababu nataka uongee na rika yako. Wasikie kutoka kwako. Maana wanafikiri labda sijui wanatakiwa wawe mababu ndio waisikie neema waiamini. Hebu wazungumzie tu.
Yeah, kitu cha kwanza kabisa naweza kusema neema haichagui umri. Yani kuanzia mwaka wowote ule ukishapata tu neema unaishi kabisa mtu huru, unaishi mtu uliyekombolewa kabisa na unatembea katika hiyo neema na imani. Kwanza neema kabisa ni it's all about imani. Yeah. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu au wa umri wangu mimi, yani waishi tu, wadumu katika hiyo neema, kwa sababu katika hiyo neema tunapata vitu vyote kabisa. Labda naweza nikachukulia mfano pale kipindi cha Musa, Musa alipasua bahari, ila kipindi cha Yesu, Yesu alitembea juu ya bahari. Yani katika hilo tunaonyeshwa kwamba sisi tunaweza tukatembea juu ya majaribu yetu, tunaweza tukatembea juu ya shida, tunaweza kutembea juu ya kila challenge ambayo tunaipitia na tukashinda kupitia imani.
Yeah. That's wonderful.
Kwa hiyo tukae katika hii neema, kwa sababu neema inatupa vitu vingi mno. Tukae na tudumu katika hilo. Yeah.
Ukiwa kama kijana, imesikika kwamba neema ni tiketi ya watu kutenda maovu na nini. Na Pastor Caesar unajua anaruhusu vijana wawe waovu wasishikike kanisani. Wewe upo kanisani na umeisikia neema na umeipenda. Wewe umeichukuliaje?
Yeah, mimi kitu kimoja kabisa kwanza nilichoelewa kutoka kwenye neema ni kwamba mimi nimezaliwa kwa neno lisiloharibika.
Oh.
Kwa hiyo kwamba kama mimi ni mzao wa baba na babangu ni mfalme, huyo Mungu wangu huyo mimi ninayemtumikia, sitakiwi kumwangusha kwa chochote. Yaani natakiwa ni maintain discipline in every sector ambayo nitakuwa napitia. Labda niko shuleni natakiwa ni maintain discipline kama baba yangu alivyo na discipline. Yaani natakiwa nichukue ile asili ya baba, kwa sababu mimi ni wa baba halisi kabisa na nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ndio hivyo.
Okay, kwa hiyo sio kweli kwamba ninawaambia watu watende dhambi.
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu baba yetu ni mtakatifu na sisi tunatakiwa kuishi kwa njia ya utakatifu kama alivyo baba.
Baba ndio utakatifu. Okay. Na kwamba je, ikitokea kwa neema mlioelewa, ikitokea sasa umeenda kwenye lile walilolisema umetenda dhambi, bado una wasiwasi na babako?
Hapana.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Kama jana mafundisho nilivyoelewa vizuri sana ni kwamba hayo ni makosa tu ambayo hata labda tuseme mimi labda ikatokea nimelala na mtu, wazazi wangu hawajajua. Wazazi wangu sitafika nyumbani wazazi wangu waanze kuniita wewe ni mzinzi, wewe sijui ni nani, na hapana. Watakuja wataniambia njoo mwanangu, hapa 1 2 3 umekosea. Yani ndivyo hivyo kwa baba. Yani Mungu hawezi akatuona sisi ni wazinzi, hawezi akatuona sisi ni wenye dhambi. Ndivyo hivyo mimi naamini hata Mungu anavyotuchukulia tena na zaidi ya baba au na mama wa duniani wanavyotuchukulia. Ndio.
Okay. Wewe shuleni ni kiongozi?
Hapana.
Na wewe?
Ni kiongozi.
Wewe kiongozi wa nini?
Mwekazi, mwazini.
Ah, unaweka hela za wanafunzi? Yesu. Umezitunza kabisa. Wewe mtakatifu. Kwa hiyo ndio unatunza hivyo hizo hela na hivyo vitabu vyake.
Ndio.
Wanakuja hapa kuchukua, wanatumia, wanawaandika.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo katika shule mmekuwa msaada kiasi gani kwenye hii neema? Yaani mme glow vipi? Yaani mmetokea vipi?
Ya, kwa upande wangu yani naweza nikaanza kwa kusema kwamba at the first time nilipofika pale shule, nilipowapelekea hii kwamba kwanza kabisa yani nilikuwa nasikia wanaimba tumetakaswa, alafu mtu akishatakaswa atakiwi tena kuomba sala utakaso. Yani ndio ilikuwa sala ambayo kila siku lazima iwekwe pale ubaoni, yani sala utakaso.
Sala ya utakaso.
Kwa hiyo nilipofika nikawa naambia sasa, kama mnaimba mmetakaswa, kwa nini msiamini kwamba mmetakaswa na mkaishi katika utakaso? Mambo ya kwanza tena kuweka mambo ya sala sijui utakaso. Basi yani nilivyoenda kuongea kuhusu hilo neno, nikamwambia yani nyinyi kwanza ni watoto wa Mungu, hamtendi dhambi hivyo. Waliraise sana, yani waliraise.
Yaani kuraise maana yake nini? Mna mmoja yuko kule Ngara ajui hata kuraise ndio nini.
Yani walinishautia, wewe kama hutaki sisi tuseme sala utakaso, utasema wewe mwenyewe. Sisi hatuwezi tukaacha kusema hiyo sala, lazima tuiseme kila siku, lazima tumuombe Mungu utakaso sijui nini. Yani mambo mengi, yani mpaka nikajikuta tu yani nilikerekwa ghafla, nikatoka tu nje. Nikaenda zangu nikakaa nje, nilianza nao tu taratibu, nikawa nawaambia ni kwamba kama mnaimba kabisa hichi na mnaamini mnachokiimba, kwa nini sasa kila siku mnaweka hivyo sala utakaso? Wakasema kwa hiyo hutaki iwepo. Yani nikasema okay, kuna tofauti pia kati ya kuwafundisha watoto wa Musa na watoto wa Mungu. Unajua watoto wa Musa always yani wana shout ovyo, utarembuliwa ya ndivyo.
Yaani hawana utaratibu, sio wanyenyekevu. Nimependa hiyo.
Utarembuliwa, utapandishwa, utashushwa. Ila nikaja tu nikaelewa, lakini hicho kitu kilini discourage sana, ni mpaka nikawa nilipunguza kabisa yani asilimia za kwenda dini.
Okay.
Haukuwa unakuja dini kabisa.
Umemsanulia hiyo. Uko unaenda dini.
Aliacha.
Aliacha eh?
Yeah, of course, yani nilisema tu ni bora ni kasali mahali ambapo nitapata my comfort. Yeah, nikawa naendaga Sabato. Ukienda Sabato yani wanakupokea vizuri. Ile Sabato ya usiku ile wanapofungua Sabato, naenda naimba. Siku nyingine naambia, nawasomea tu neno, Mungu anawapenda, anawapenda sana na anataka mjue zaidi na zaidi kupitia neno lake, na nawapa mistari mistari ya Biblia. Kwa mara nyingi niko sana sana na kaa Sabato. Yaani mambo ya dini yangu kabisa kasfita niliacha. Baadaye ndo nikaja nikaelewa okay, kuna tofauti kati ya watoto wa Musa. Yaani watoto wa Musa unatakiwa uanzie, kuna stage fulani hivi ambapo unatakiwa uanzie ili waelewe hiyo neema.
Yaani mfano mzuri uanzie chini, usianzie juu.
Ya chini kabisa ya.
Hata mimi kwa mfano kipindi cha kwanza kupata haya mafundisho nilikuwa sielewi, nikawa nasema hawa wanaongea nini? Yaani nabaki sielewi, naona kama mnanichanganya, naona kama mafundisho haya ni ya uongo, sio ya kweli, kwa sababu tuna mapokeo yale ambayo yameanzia kwenye Torati ya nani? Ya Musa. Ya.
Okay, kwa hiyo wewe ni rafiki yake na Glory.
Ndio.
Lakini siku hiyo aliposema na wewe ulisimama kwenye upande wa kumpinga. Si ndio?
Ndio.
Alikuwa bado hajajua.
Kwa hiyo neno no, sina tatizo na hiyo. Linakuja tu linatimia lile neno kwamba ataleta fitina kati ya mtu na rafiki yake. Kwa hiyo mkafitinika nyinyi. Vipi mlivyotoka mlizungumza chochote?
Hatukutaka tena kumpa nafasi azungumzie maneno kwa sababu tuliona.
Yani wewe ulivyotoka si ulikutana na rafiki yako?
Ulizungumza naye tena chochote?
Nilikuwa najaribu kumsikiliza kweli tu, nilikuwa napata muda mwingi wa kuongea naye, lakini kila akiongea nakubali kumsikiliza, lakini kila akiongea hainiingia akilini.
Haikuingia. Kwamba una dhambi. Yaani wewe ulikuwa unahisi kwamba wewe lazima unayo dhambi.
Yaani mimi naona kabisa mimi ukiwa unaishi maisha ya kila siku kuna kukosea, kwa lazima nitakuwa na dhambi. Unaona? Kwa ni kweli tuko tunaamini kweli Kristo alimaliza pale Kalvari na tunaimba kabisa yote alimaliza pale Kalvari.
Pale Kalvari.
Lakini kuamini hilo kazi kwamba alifuta yote na umeshakuwa mtakatifu ni shida.
Wow. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli.
Ilikuwa ni shughuli kweli, yani ndio hivyo niliamua tu kujitenga, nipate tu amani kwenye moyo wangu basi. Ndo baadaye sana nimerudi, nikawa narudi dini kwa sababu hadi mwalimu aliniuliza akaniambia, "Wewe vipi mbona huonekani dini?" Nikamwambia mimi sijazoea, kila siku tunahubiriwa dhambi dhambi. Yaani mpaka kuna siku tulitolewa siku 7 za mfungo, tumeambiwa tufunge, tumuombe Mungu utakaso siku 7 tufunge zote hizo, tumuombe Mungu utakaso, na usipofunga hiyo ghadhabu ya Mungu itakayokushukia.
Siku 7.
Nikasema hapana, huku I'm not fit. Kuja kwanza nikae, labda kipindi kingine naweza nikaenda nikafanya hivyo, yani kwa sababu nilikuwa naumia sana, yani naumia, afu sina namna kwa sababu walikuwa wameshanikataa. Yeah. Basi ndo nikawa nimekaa kidogo, mwalimu wa dini akaja akaniambia, kwa nini uende? Nikamwambia mimi sijazoea yani kuambiwa kila siku na dhambi, alafu kanisani kwetu hatubiriwi dhambi. Mwalimu akashangaa akasema, kanisa gani hilo ambalo lihubiri dhambi? Natamani nije huko kanisani. Akaniambia tu hivyo, hakuongea sana basi.
Ukumwambia kwamba mchungaji ni babako.
Hapana.
I see.
Ya, nikamwambia tu hivyo basi.
Oh.
Nikawa naendelea zangu Sabato, baadaye nikaja nikaacha, ndo nikarudi. Sasa nilivyorudi, yani naenda nao tu taratibu kwamba tunatakiwa sana tumuelewe Mungu, yeye ni nani, ni baba yetu hivyo. Yani wamuelewe kwanza kwa sababu hata maombi yao. Mimi mpaka kuna siku alikuwa anaomba kanisani nikaanza kulia, nikawa namwambia Mungu, mimi nakujua wewe hauko hivyo. Yani wanamchukulia Mungu ni mkatili, wanapiga kelele, wanainama huko chini, Baba tusamee, tusamee. Yani kama vile Mungu ni mkatili, yani hata
Na wewe uko na msimu, Mungu hauko hivyo kabisa.
hauko hivyo, mimi nakujua wewe Mungu. Yani najikuta tu nalia mwenyewe, hauko hivyo, nakujua yani wewe ni wa upendo, unatupenda mno, wewe ni baba yetu kabisa, umetuzaa kwa neno lako.
Wow, wow. Amazing. Nyinyi ni baraka sana, nyinyi ni baraka sana, na ulimwengu wamesikia kutoka kwenu. Wamesikia, wanasema kinywa cha mwenye haki ni nini? Chemichemi ya nini? Ya uzima.
Uzima.
Kwa hiyo vinywa hivi vya wenye haki, kadri mtakapokuwa mkizungumza, itakuwa ikicheua chemichemi ya uzima. Kumbuke nimekuambia ilikuwa ni ushuhuda fupi kabisa ambao nimekutana nao huku Himo katika kanisa la Rivers of Life. Wewe ambaye uko Himo, kama umechoka kuambiwa dhambi, basi ujue mahala sahihi ambapo huwezi kuambiwa dhambi ni hapa Rivers of Life kwa Pastor Sawele, ambapo mmoja wao kati ya hawa nilikuwa naongea nao ni binti yake. Utaona tu akili yake ilivyo, na huyu mwingine ni rafiki yake, naye umeona akili yake ilivyo. Utaona kabisa ni akili kabisa ya Kristo, akili ya utakatifu. Mmebarikiwa sana. Tukutane wakati mwingine.